Ninakubariki kuanzia sasa.
Wewe, tena wewe nimeshakufahamu vizuri huko wa Madina.
Unaweza kushindana nini?
Nilimzalisha vya kutosha na alienda kutafutaga dawa, anatafutaga dawa, wanamwambia mayai yako yako mbali sana.
Hela nampa usiku wa manane, kuzana nizaliaga.
Na Kiswahili chenyewe ukifahamu.
Nikawa na shida ya mwanaume kama ya miezi miwili hivi, nikapata mafanikio, nikapata mwanaume, nikaolewa.
Buberwa ndio kiboko lao, baba lao huyo. Makofi kwako.
Neno lako likaingia kwenye moyo wake kwa wingi, yakapokee neema na rehema za kipekee, ili napoondoka hapa na kuelekea nyumbani, shida zote, shida za mateso, shida za madeni, shida za magonjwa, shida za mafarakano, ninajitenga nazo, ninazikataa kwenye maisha yangu. Mimi Buberwa ni mbarikiwa. Mipango yangu yote iliyokwama ninapotoka hapa ikanyooke. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawe ndani yangu. Ninakupenda Bwana, ninakuamini, maana kwako wewe iko ya kutatua kila changamoto. Alhamisi ya leo ni Alhamisi ya mafanikio, ni Alhamisi ya baraka, ni Alhamisi ya maendeleo, ni Alhamisi ya kuinuliwa tena tena na tena tena na tena, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nyanyua mikono nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya Alhamisi ya leo. Hawa ni watu muhimu sana kwenye ufalme wako, ndio maana hii wakasema leo tunakwenda ibada, tukajifunze, tukasali. Mimi kama nabii niliyepewa dhamana kwa ajili ya maisha ya watu, ninatamka baraka kwenye maisha ya mtu aliyenyanyua mikono. Mungu ukamfanikishe, ukamfungulie baraka, ukamfungulie uchumi, kila baraka na shida zote ambazo zinamsonga kwenye maisha yake zikatoeke kupitia ibada ya mafundisho. Neno lako likaingia kwenye moyo wake kwa wingi. Ninakubariki kuanzia sasa. Mungu akakuinue, Mungu akakubarikie, Mungu akafanikishe mipango na malengo yako yote, isiwepo jambo litakalokwama kwenye maisha yako. Mungu akaendelee kukunemesha na zaidi ya kukunemesha. Unapotoka mahali hapa ukawe kichwa na wala usiwe mkia. Neema za Bwana na nguvu za Bwana zikawe juu yako. Ninakuangazia kuanzia dakika ya sasa. Unapoondoka mahali hapa, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amen.